Mheshimiwa Tabasamu, mwongozo wa kiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nasimama kwa kanuni ya 76. Kuna jambo linaendelea nchini Kongo ambalo litakuja liathiri uchumi wa nchi hii. Kuna mtu anatangaza katika mitandao ya kijamii na kuzuia magari ya Tanzania yasibebe kopa na kusema magari hayo yakibeba kopa yapigwe mawe. Zaidi ya magari 2800 yanayopakia kopa kutoka Kongo kuja Tanzania, tarehe 20 huyu mtu anasema yasipakie na madereva watakaobeba wauawe. Sasa ni kauli ambazo zimetoka ni tata na hatujaona kauli ya serikali katika zuio la jambo hili. Na mtu huyu ni Mtanzania kwa jina kabisa, anaitwa Masanja na ana passport kila kitu, na anakaa katika media za nchi zingine, Kongo, Zambia. Sasa tunatoka katika ushindani wa jambo jingine la bandari, hawa watu wanatafuta njia nyingine tena ili waweze kupata mizigo ya Beira pamoja na Durban. Serikali, tunaomba kauli ya serikali juu ya jambo hili.
Asante Mheshimiwa Bunge. Amesimama Mheshimiwa Hamis Tabasamu kwa mujibu wa kanuni ya 76 akiomba mwongozo wa kiti, na kwa mujibu wa kanuni zetu Mheshimiwa Bunge, mwongozo huu unaomba kwa jambo ambalo limetokea mapema bungeni leo. Sasa kwa kuwa umesema jambo hili na serikali imesikia kama kuna, kwa sababu kiti hakina taarifa hiyo rasmi na serikali ipo, basi serikali itachukua na itaifanyia kazi. Huu ndio mwongozo wa jambo hilo.